Nchini Tanzania, wakili wa kujitegemea Jebra Kambole amefungua kesi dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali akipinga sheria inayowapa mamlaka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuwaweka watu ndani kwa saa 48, akidai sheria hiyo imepitwa na wakati na inakwenda kinyume na haki za kibinadamu. Mwanahabari wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam ana maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa wakili Jebra Kambole, sheria ya tawala za mikoa namba 19 ya mwaka 1997 ambayo pia imepitiwa upya mwaka 2002 inampa mamlaka hayo mkuu wa mkoa ama mkuu wa wilaya kama mtu amefanya kosa mbele yake ama akiamini kuwa mtu anaweza kusababisha vurugu. Na hapa ndipo panapoonesha udhaifu wa sheria hii, kwani kumwachia mtu mmoja kuamini na kutoa maamuzi hutumika vibaya na kuwaonea raia.
Kwa namna sheria ambavyo imewekwa ile ya kumweka mtu masaa 48 inabezi kwenye dhana ya mtu ambaye anatoa hiyo amri. Haijabezi kwenye sheria, yani sheria iko clear. Yani iko pana sana na iko rahisi sana kutumika vibaya na iko kwenye namna ambavyo mtu anafikiria. Kwa mfano, anaweza kukamata mtu ambaye inaonekana anaweza akapelekea uvunjifu wa amani, likely to cause breach of peace. Sasa likeliness ni mtu anavyofikiri. Sasa kwa nini tumwachie mtu anavyofikiri yale maamuzi ya kumtendea mtu fulani fulani?
Kambole anaeleza kuwa tayari katiba imetoa mwongozo na kunazo sheria mama za makosa ya jinai na miongozo ya ukamataji na kuwaweka ndani watenda makosa. Hivyo uwepo wa sheria hii unakwenda kinyume, huku ikitoa mwanya wa kutumika vibaya na watawala.
Tuna sheria mwenendo wa makosa ya jinai ambayo inatoa mamlaka au haki kwa kila mtu, akiona jambo lake haliendi sawa, anaweza akaenda kutoa taarifa kituo cha polisi na mtu akakamatwa. Hiyo sheria ipo. Sasa kwa nini hawa wao wana special power tofauti na watu wengine, tofauti na mawaziri, tofauti na wabunge? Yaani wao kwa nini wawe na hivyo? Kwa hiyo kwa kupitia hii sheria nikaona kwamba hii sheria ina mapungufu mbalimbali ukiangalia katiba yetu jinsi ilivyo, hasa kwenye haki mbalimbali, kwa mfano haki ya mtu kuwa huru na namna ambavyo utekelezaji wake jinsi ulivyo hiyo sheria.
Nimezungumza na mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania, Anna Henga, na nikamuuliza busara iliyotumika wakati huo kuweka sheria hii bado ipo hadi sasa.
Sasa kwa kipindi kile inawezekana kuwa kuna nia njema kwa sababu hawa watu wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa ni walinzi wa usalama, ni wenye viti wa kamati za usalama katika eneo husika. Kwa hiyo inawezekana kabisa kulikuwa kuna mambo yanahitajika kufanyika ili watu wasifanye vurugu. Ambayo kweli ukichukua hiki kifungu cha kwanza ni kweli kabisa ni sahihi kwamba mtu anapofanya vurugu unamuona anafanya vurugu kabisa, basi yule mkuu wa usalama wa eneo lile anatakiwa afanye kazi ya kuhakikisha kumtuliza. Lakini ile kusema kwamba kama anafikiria uvunjifu wa amani unaweza ukatokea, hiyo sasa hivi haiwezekani, kwa sababu kufikiria mtu anaweza akafikiria kumbe ikawa sio sahihi.
Shauri hili sasa litapangiwa tarehe ya kuanza kusikilizwa na Mahakama Kuu ya Tanzania baada ya pande zote mbili kukutana mbele ya majaji watatu wa mahakama hiyo mnamo tarehe 29 mwezi huu. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.